Pricing ya miwa imeandikwa hapo ndani au ichaandikwa? Hiyo ndio niko na kasuku mimi, kwa sababu nimeimba tu serikali ikuje ifanye hii kufanya. Sasa kwa sababu nimekuja, vitu viwili tu ambayo ilikuwa naangusha Nzoia. One, imported sugar is what was closing down Nzoia. Alafu wakatoa levy ambayo ilikuwa inafanya service kwa factory ikatoka. Hiyo ni vitu muhimu sana, lakini na muhimu kwa sababu labda imefanyika, kwa sababu niwaambia kimbele ya kwamba hawa wakulima wamelindwa kwa njia gani kwa hii mkataba wa lease, kwa sababu mimi nikiwako tulikuwa nafanya process ya privatization, tukafanya public participation, alafu tukawaambia ya kwamba sisi tuwezi kuacha Nzoia iende, tukawachia hapo. Lakini lease mimi siwezi kuizungumzia kwa sababu kwa hiyo karatasi ya privatization, ikiwa Oparanya na waziri, tunajua ya kwamba kama there was an alternative of leasing, lakini ilisema miaka 20. Nataka niseme hii ndiposa sitaki mambo ya kuyumbayumba na kuharibu wakati mkizungumzia maneno ambayo labda imekwisha na watu yetu naumia. Hiyo tu nataka kuuliza kwa sababu wewe ni shujaa, wewe unajua when you want something you go for it and you'll get it. Nakwambia utapata, lakini sisi tutaki wewe upate, turudi pahali tuko sasa. Pahali barabara hapana iko, pahali masomo inaanza kuleta tabu. Sasa wewe, mimi nakupa kibali ya kwamba tumekubaliana. Mimi niuliza mamsafu hapa kwa Sikima walikuwa wanaita mamsafu, mama safi, na hiyo ndio jina ya bibi yangu, naitwa Mamsafu. Alisema kama wewe nachukua labda utakeuza mahindi labda, lakini sasa nikupe kwa siku ya John Mtete. China si China, uliza huyu ndugu yangu, China si China, hawezi kuita wewe tu Joash. Nimemwambia mimi naitwa Joash sababu yule mkubwa wa yule ambayo nani huyu Elijah na mimi alitegemea kutabiri ile ambayo itafanyika alikuwa Joash Walmoli. Mimi nilikuwa named after him because mama alipotoka kwa kichaka kama amezaa mimi, huyo mzee akaingia kwa nyumba ya nyumbani na baba na mama wakatoa amri la mimi niitwe Joash Walmoli. Na nikisema kitu sisemi bure, itafanyika. Kwa hivyo nataka nimalizie hapo na kusema mtoto yangu, linda mtoto huyo na linda mama yako, linda watoto yenu wote. Hapana anza kufanya nyumba na nyumba. Hata mimi natoka kwa manyumba mingi namna hii, lakini mimi kwa sababu kani nilipata hii mambo ya kuwa mjumbe, ni siri moja tu. Mimi nilipenda mama yangu Rose, nikapenda mama yangu Lois kama twins. Nobody knew who was my mother. And that's how you should be able to maintain your brothers and sisters. And grandmother is here. I wish you well. Keep your family together. You have put your name on the map. You can destroy it or make it successful. It is your own upon yourself. Na hao ndugu zako wakifanya maneno ingine hapa nyumbani ya kuhujumu safari yako, hawa ndio watakuwa wanaharibu. Na waambie kwamba wakiwa hapa nyumbani na maneno yao ya nyumbani, wasungumuze na wewe, mmalize, ukafinya hawa kama vile nafinyanga kule Webuye, alafu wanyamase, wawache wewe ukianza kutembea. Na mtoto yangu akae akipikia watu vile kuku yake alikuwa anapikia watu kule nyumbani mpaka mimi nikakuwa mjumbe. Na mimi si kuwa mjumbe hivi hivi, nilikuwa kama huyu pastor wenu.
In this county nilikuwa chairman wa KANU. Niangusha mjumbe anaitwa Mwangali akiwa waziri, akifanya competition ya kuwa nani atakuwa chairman. So, kwa hivyo uchachari ambayo inaonekana kwa mjumbe wa Kimilili ni karibu karibu kabisa. Pahali tulikuwa mimi nafinya, wewe nafinya. Mimi najua wewe ukitoka hapa, hata walikuwa wanasema usikuje mpaka tumalize matanga, uje kama tumemaliza ndio usiende na watu. Mungu ambariki na hayo.
Asante papa mheshimiwa. Asante, asante aira mulosi kukupole. Amesema pia mimi nafinya, nikifinya watu kitu, si ndio? Ndaenda hiyo style, na tukikuwa na bishop sitakosa network. Kwa hivyo nachukua nafasi hii ekanisa irarera kuhu baadaye, alafu abakwasika sasa jirani nende chairman we kamati nende historia. Asante sana. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuleta Mheshimiwa Bishop Didmus Wekesa Barasa.
Asante sana Mwami Kisondio. Bukula bise bino khuloma ndi pole khutibya papawo omusakhulu Kisondio Senior. Bukule nafasi yino khusima likanisa nenye mwesi mulekhelele kyenywe khukhwichano khwima nende family ino. Omusakhulu yuno kaba omusakhulu wa bidii. Bana bama khwimano nolola nomanya oli omusakhulu kaba omusakhulu wa bidii. Kamasika kewe kakwalalile bulayi khokesana mbo he was a man of wisdom. He was a man who knew what he wanted in his life. So tunafika hapa kusema pole kwa kupoteza mzee huyu. Bakimweyi bamewaseyo kala pole. Enyemukilile nechano chimbilo. Aneje washoma ngolio khano mulebe waseni sikila bakimweyi bajirani basi enasianda. We have intermarried with them, so we have a strong bond that I wouldn't have missed to attend this funeral. Sababu pia Kisondio huyu ni rafiki yangu. Hata huyu bibi yake ambaye ako na yeye, mimi ndio mwenye nilimfanyia mpango. Fanyia mpango kidogo namna hiyo, na nafurahia wakati wanakaa pamoja, wako na watoto, hiyo ni mzuri. Na nimemwambia akae na yeye tu, ule bibi mmoja peke yake, asijaribu kuleta bibi mwingine. Ndio maana anachunguzanga yeye kabisa, nikiona mtu anatali namna hiyo nafukuza. Ndiye abaki tu na huyo, alinde huyu mama. Ndio nchi yetu hii iende mbele. Mimi nimeshukuru Chairman Emeritus wa Nzoia Sugar amekuwa hapa. Hii Nzoia Sugar, kuna wasiasa ambao hawana maono yoyote kwa wananchi. For the very long time wamekuwa wakitumia siasa ya Nzoia ili wapigiwe kura wachaguliwe, na mkulima anaumia. Yale ambayo waziri huyu amezungumza hapa, waziri wa zamani, yote ni mambo ya uongo. Kama unataka kujua mtu muongo, sura yake ni Eugene Wamalwa huyu. Mtu muongo anafanana hivi. Nafikiria hata kwa dictionary tubadilishe maana, kamusi ya Kiswahili tubadilishe maana ya mtu muongo. Badala ya kusema mtu muongo ni mtu ambaye hasemi ukweli, waseme mtu muongo ni Eugene Wamalwa. Hapa Naitiri hapa, na mimi for the first time I want to appreciate mjumbe yenyu wa zamani Eseli Simiyu. Wakati sisi tulikuwa kwa siasa ya Nzoia Sugar kule chini, Eseli Simiyu akatafuta huyu Rai, akafungua hapa factory ya Naitiri Sugar Factory. Nyinyi mlikuwa mnapanda mahindi peke yake. Saa hii ukipita pahali, hata miwa hii Ni ya Naitiri Sugar Factory. Wakikata miwa yenu kwa chini ya wiki moja, wiki mbili, mmelipwa pesa. Mimi niko na shamba eka 30, napanda miwa nauzia hapa Rai hapa Naitiri. Hii katumbo ambayo mnaona hii ni pesa ambayo Naitiri Sugar inanilipa kwa bei ambayo mimi napeleka miwa yao hapa. Hata wakulima wengine wengi kule kwangu kule Kimilili, miwa yao wanaleta hapa. George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, hako na shamba amepanda miwa, miwa yake anauzia Naitiri Sugar ambayo ni ya Rai. Huyu Eugene Wamalwa, huyu waziri ambaye amezungumza hapa, huyu shamba yake alikodesha, yule mwenye alimkodeshea analima miwa analeta hapa Naitiri Sugar na anapata pesa kwa mfuko. Mkulima wa Nzoia ambaye alipeleka miwa yake miaka 5 ambayo imeisha, leo hajalipwa pesa yake. Wanakata miwa, wanashaka sukari, hawalipi mkulima pesa yake. Wafanyikazi wameenda zaidi ya miezi 18, mshahara hawalipi na factory ya Nzoia Sugar. Serikali imejiondoa kwamba haina uwezo ya kusimamia kampuni ya sukari ya miwa in the whole republic. Huko Kisumu, factory ya Chemelil, factory ya Sony, factory ya Muhoroni, yote imekuwa leased out to different private investors. Wajaluo ndio wako na PhD ya kufanya maandamano ya kurusha mawe. Hawarushi mawe, hawafanyi maandamano because hao wamesema the farmers of Muhoroni, the farmers of Sony, the farmers of Kibos Sugar cannot continue to suffer. Vile wakulima wa miwa wa Bungoma wamekuwa wakiumia kwa kuuzia miwa yao Nzoia, lakini hawalipi pesa. Tena waziri huyu anasimama hapa anadanganya. Ati anasema ati shamba ya watu ya Bungoma, ati hiyo shamba ambayo ni nucleus zaidi ya ekari 25,000, ati hiyo shamba ati serikali imeuza, ati na ni ya wananchi wa Bungoma. Wale baba zetu ambao walikuwa hapo waliambiwa na wakakubali kwa hiari kuhamishwa. Yule ambaye alikuwa na eka moja alipewa eka 4, pesa ya kununua shamba eka 4, wakahama wakauzia hiyo shamba serikali, ndio tukue na nafasi ya kujenga factory ya Nzoia Sugar. Shamba hiyo saa hii haijauziwa Rai. Mimi nimeangalia ule mkataba, shamba hiyo imekodeshwa na pesa ambayo yule Rai analipa kwa kukodesha hiyo shamba every year, mkulima ambaye amepeleka miwa hapo atapatiwa bonus, ndio mkulima wa Nzoia akuwe sawasawa kama mkulima wa Naitiri hapa mahali ambapo tuko hapa siku ya leo. Mimi nimesema kama mjumbe wa Kimilili na yule ambaye anawaomba akuwe gavana yenu, I cannot mislead the people of Bungoma. If you want an individual that you can listen to when he is talking about matter Nzoia Sugar, and you have a choice to choose between Eugene Wamalwa and Didmus Wekesa Barasa, you have to choose me because Eugene amekuwa waziri wa devolution wakati mchakato ya kuuza Nzoia ilianza na hakuleta suluhu yoyote kwa Nzoia Sugar. So he doesn't have the moral authority to talk about the farmers of Nzoia who are suffering. Wewe unapanda miwa yako sababu unaona mambo ya mbele kwamba pengine baada ya miezi 18 miwa yako inunuliwe, ujitibu nayo, upeleke watoto shuleni. How do you feel kama kuna mkulima Nzoia alipeleka miwa miaka 5 iliisha, bado anadai Nzoia hajalipwa pesa yao? Na wakulima wa Nzoia wengi walikuwa wanauza miwa yao usiku kwa sababu they were chained on Nzoia Sugar kupitia kwa sheria kwamba kama wewe ni mkulima wa Nzoia hauwezi ukauza miwa yako anywhere else. Walikuwa wamefungwa hapo, walikuwa wanauza miwa yao usiku na mapanga ndio wapate pesa ya kushughulikia mahitaji ya familia yao. Kupanda miwa is a personal choice that farmers make because they have no any other salary. They depend on agriculture. They depend on farming. They depend on agribusiness. So that is why I have said, mimi kama Didmus Wekesa Barasa, hata kama nafanya kampeni ya kuwa governor ya Bungoma, Niko na maendeleo kubwa nyuma yangu that I will use as a campaign tool, but I cannot use Nzoia as a campaign tool na wakulima wa Nzoia waendelee kuumia. That one I have said I am not going to participate in those kind of monkey pingy business kama ile ya Eugene Wamalwa huyu. I will not participate in those issues. Nyinyi watu ya Naitiri, nyinyi wote hamwezi kuwa viongozi. Kiongozi anakuwa moja at the same time, at a time. Sisi wote hatuwezi enda bunge la kitaifa. Mungu anatutumia sisi wale ambao tulishinda kura so that we can make decisions on your behalf, ndio mambo yenu ikuwe mzuri ya kusonga mbele. Mwenye anamiliki kiwanda hii ya Naitiri Sugar, we don't care nani anamiliki kiwanda ya Naitiri Sugar. All we care is ukipeleka miwa yako hapa ulipwe pesa yako. All we care is kama wewe ni mfanyikazi hapa Naitiri Sugar, mwezi ikiisha ulipwe pesa yako mshahara kulingana na contract ambayo ulitia sahihi. Vile vile sisi Bungoma we have said we don't care where who the government of Kenya has leased Nzoia Sugar to, whether it is Kalasinga, whether it is an Arab, whether it is a Bukusu, whether it is short or tall, whether ako na bibi mbili ama ako na bibi moja. What we care, mkulima akipeleka miwa hapo alipwe pesa yako kulingana na pesa ambayo serikali imeweka ya kilo moja ya sukari. That is what we have said. Hii siasa ya Nzoia hii, ukiona waziri huyu Eugene anapiga kelele hapa, anapiga kelele hapa, yaani kwa sababu siasa yake ya zamani iliisha. So what he's doing is trying to resurrect his already stifled political career. And that one we cannot accept. We will not accept that one. Mimi nimekuwa mjumbe kijana kabisa. Kwangu kule Kimilili, what I have done, the record that I have set together with the people of Kimilili constituency, I have a full inventory of what I have done for the people of Bungoma, for the people of Tongaren, that I will use to campaign to be governor of Bungoma. Nzoia Sugar is not part of it. Kwa hivyo yeye akisema hapa, bwana waziri ukisema hapa, at 2027 it will be a choice between those who support Rai and those who support farmers. Those of us who are supporting Rai is because we are supporting farmers. We want the farmers to be paid their money for every ton of cane delivered. Hakuna maneno mengine ambayo sisi tunataka hapa. Na kwa vile nyinyi mmekaa hapa na mmechoka, na mimi nilikuwa pia na mpango nikitoka hapa nikimbie niende mazishi nyingine. Mimi sasa nimeamua sasa siendi. Mimi sasa nimeamua sasa siendi. Wala mimi nikae hapa, si ndio? Sababu kwa hii familia mimi niko na shares. Huyu bibi ya Sami Kisondio huyu mimi ndio mwenye nilifanyia mpango. Siwezi kufanyia mpango ukuwe na bibi na nitoka hapa bila apike ugali kukula ugali. Mimi nakaa hapa mpaka tusindikishe huyu mzee na ugali ambayo bibi yako amepika mpaka nikule. Siko namna hiyo. Nyinyi mnaona hii siasa ya Nzoia vile tunaenda mbele. Hii Naitiri, hii factory yenu ya Naitiri hapa ni ya serikali ama ni ya Rai? Si ni ya Rai? Pesa anawalipa ama hawalipi? Si anawalipa? Akikata miwa yako anawalipa baada ya siku ngapi? Siku 7. Sasa kama Rai huyu, nyinyi watu ya Naitiri, you are a living testimony. If the factory Naitiri Sugar belongs to Rai and the people of Tongaren can confirm that they are paid their money within a period of 7 days upon delivery of their cane. We also want the people of Bungoma to enjoy life the way the people of Tongaren, the people of Naitiri are enjoying for being paid for their cane that they have delivered in their factory. Maneno mengine ya Eugene Wamalwa huyu wachana na yeye huyo ni mtu alipotea. Mtu alikuwa waziri wa maji, hata maji hakuleta hapa Bungoma. Akakuwa waziri wa majeshi, hata kanisa hii Salvation Army apandishe tu lieutenant akuwe meja, hakupandisha huyo mtu yote. Ni mtu bure kabisa. Akiongea even the people of Bungoma should even begin to cry because he represents a failed leader. Sasa mtu ulikuwa waziri wewe Eugene, ulikuwa waziri miaka 13 zaidi na zaidi. Hakuna chochote ulileta hapa. Sasa serikali yako ilisambaratika ya Uhuru Kenyatta. Sasa hauna kazi, you are not employed, hauna kazi.
Ndio uko na pesa kwa mfuko, shamba yako hiyo ekari 176 umekodesha, mtu amepata miwa anauza hapa kwa Rai, anauza hapa Naitiri Sugar. Sasa unahangaika hapa sababu umekosa kazi, hauna kazi, unafuata mtu ati wa Munyoro, ati nini, ati anataka kuwa rais wa nchi ya Kenya. I want to tell you, baada ya nyinyi kunipatia nafasi ya kuwa gavana yenu, kama itafika wakati 2032 na mtu ya kusimama rais amekosekana, ati mwene yako peke yake ni huyu waziri Eugene Wamalwa, mimi nitasimama urais na huyu Eugene Wamalwa saa 2 asubuhi ameanguka miguu iko juu analilia kwake nyumbani. Nyinyi mnaona huyu Eugene anaweza shinda mimi kura kweli? Huyu anaweza shinda kura kweli huyu? Huyo ni mtu bure, mtu fake. Huyo hata na by the way, unajua anasema hapa kwanza leo nashukuru kwa sababu leo mara nyingine anasemanga ati yeye, unajua ukianguka kura, na mimi ninawaambia nyinyi, hata mimi sitakuwa kiongozi forever. Huyu assistant chief ya hapa, huyu village elder wa hapa, ambaye ako na mamlaka ya serikali ya kuandika barua kwa kutumia letterhead ya serikali, ako na nguvu kuliko ya huyu Eugene Wamalwa. He can make decisions on behalf of government. Eugene cannot make any decision on behalf of any government. Mumeelewana? Ndio analia hapa, anasema ati yeye alifanya mkutano ati sijui wapi huko, ati akamfukuza. Hata mimi nikafanya mkutano kule Kongoli, wananchi wakakuja wengi wakiwa wamefurahi sana. Ati kwa nini yeye sasa alipigwa tear gas na mimi sikupigwa tear gas? Si mimi ndio serikali? Si yeye alikuwa serikali alafu akaondoka, sasa mimi ndio nimeingia. Si mnasema Eugene out, Didmus in. Siko namna hiyo? So wakati yake ya kuongea on behalf of our community iliisha. Mwenye anaongea on behalf of our community ya Bungoma ni mimi Didmus Wekesa Barasa. Mimi sitaki kuongea kupita hapo. Niko hapa na shilingi 30,000. Wacha nipatie mama huyu ambaye amefiwa na mzee, alafu nikae chini tuendeshe program. Program ikimaliza, alafu tunasonga mbele. Siko namna hiyo? Nyinyi mkipima vile huyu waziri wa zamani huyu mwenye amepotea huyu vile amesema ati yako na candidate yake ati huyu Zakaria sijui anaitwa nani. Sasa yule Zakaria, unajua huyu candidate wa waziri huyu ni auctioneer. Mtu mwenye anashika kama uko na deni unamtafuta. Alafu anashika vitu anauza. Sasa huyu auctioneer ambaye huyu waziri yako na yeye ndio alikuwa na karatasi ya kuuza mali ya Nzoia ya wale watu ambao wanadai Nzoia madeni. Alikuwa anatembea na makaratasi ya kotini. Hata sasa hivi umeangalia kwa koti yake hiyo ako na hiyo makaratasi. So wakati anafika hapa Eugene analia ati ho factory ya Nzoia hatukufanya public participation imeenda, analia biashara imeharibika. Sasa hakuna kitu ya kuuza because the government of Kenya will clear all the debts, Rai will clear all the debts ambazo zilikuwa pale nyuma. Vile tunaongea saa hii shilingi milioni 150 ya wafanyikazi imefika pamoja na pesa yao ya pension, na pia serikali ya Kenya is very fast processing for the payment of the farmers for the cane that they delivered there, na maisha inafanya namna gani? Inasonga mbele, siko namna hiyo. So mkiangalia hii maneno ya Eugene huyu akiongea mambo ya 27 27, hii kiti ya governor, nyinyi mnaona mimi natosha ama sitoshi? Mimi natosha? Sema na sauti ndio asikie, yako na kichwa ngumu asikiangi. Mimi natosha ama sitoshi? Unajua yeye ako na kichwa ngumu kabisa, hata na hiyo sauti bado asikii. Natosha ama sitoshi? Si mimi natosha? Sasa na hivi karibuni mtaona matunda ile ambayo tutaleta. Kwa hayo mengi na machache, wera majirabiko.
Asante sana Mheshimiwa Bishop Didmus Barasa. Haira pole kuma.